Sasa angekuwa mwepesi mwenzake si angecheza. Lakini sio kwamba sijasema mchezaji mbaya. Lakini nimezungumzia age wise.
Umri umeenda.
Lazima mimi na wewe, wewe sasa hivi umeniambia wewe mkubwa kuliko mimi. Mimi I've got 60 years old. Wewe una 54. Lakini mimi na wewe tukiangalia wewe unaonekana mzee. Sasa inawezekana matatizo au umbo au nini, something like that. So mimi sizungumzii kwa ubaya kwa sababu kwanza when to become kwenye Simba, mimi ndo na benefit sana. Umeona? Mimi na mambo makubwa nayapata. Mimi leo nikienda ardhi nitapata first priority, nitapata kiwanja, lakini because of Simba. Mimi leo nikisema naenda Nua, bana maji wamenikatia, nikiwaomba watanirudishia because of Simba. Lakini mimi naendesha gari nzuri because of Simba. Mimi na nyumba nzuri because of Simba. Mimi nasafiri kwa heshima nikienda airport because of Simba. Kwa hiyo Simba naithamini kama anavyosema Haji. Mtu anaipota Simba kwa upumbavu wake ni tatizo, lakini lazima tuende kwenye haya ya Kiislamu inasema kul hak lau kana murwa, mpatie mtu kweli japo kwamba anakasirika. Sasa nyinyi mnataka sisi tuipambe Simba hata kama kuna makosa.
Sawa. Mi
Subiri. Pamoja na haya anayosema mwenyewe kaongea vizuri. Simba kuna tatizo gani sasa hivi la kuleta mikwaruzo? Hivi tungekuwa kama Yanga, wamefungwa tatu, wakafungwa, wakapoteza timu ingekuwa. Ndio Haji siku moja alisema haya matatizo wanaopata Yanga wanavumilia. Kama tungepata Simba tungeshuka daraja. Hajawahi kusema Haji maneno hayo.
Kwa hiyo
Kasema, lakini kwa nini? Ni kwa sababu anaona kabisa wachezaji wa Yanga walivyo wanavyoweza kupambana na wachezaji wetu wanavyoweza kupambana. Na ndio maana leo mpaka Mheshimiwa Magori, CEO wetu, mimi kwangu bado ndo CEO, ndo ninamjua. Amesema hapa kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanaihujumu Simba, lakini ameshafanya scouting au kitu chochote cha kujua kwamba kweli wachezaji wanahujumu timu. Ana uhakika 100%. Inawezekana akasema kwa hasira au inawezekana akapata ushahidi. Ukimwita aseme, inawezekana akakosa jibu. Lakini kutokana na uchungu na anavyojua wachezaji wa Simba, kasema hasa lipi baya kati ya kusema wachezaji wazee na wachezaji wanaohujumu timu. Wale wachezaji wakikasirika kwamba sisi tunahujumu hatuchezi, itakuwaje? Tutafungwa. You know?
Sasa